Twende zetu, twende zetu bwana.
Bana, taarifa ambazo zinaenea zaidi, na hizi taarifa zimeanza kuenea kwenye vyanzo mbalimbali kule nchini Morocco. Unajua haijaanzia hapa.
Ndio.
Hapa kulikuwepo tu na zile za chini chini kwamba bana mara baada ya Simba kufungwa na klabu ya Yanga kwenye ngao ya jamii, kwamba stori nyingi zilikuwa kwamba Fadlu Davids na nini huenda akala kutikavu na kakakalia kutikavu na vitu kama hivyo, lakini wengi wakienda mbali kwamba amepewa mechi tatu na vitu kama hivyo, vitu ambavyo tumii kama unakumbuka hapa nilisema kabisa sio kitu ambacho kipo kwamba yani Fadlu Davids kwa kile alichokifanya yani leo kufungwa na Yanga apewe mechi tatu, nikasema no. Lakini sasa taarifa imekuja nzito kutokea pale nchini Morocco kwamba moja ya klabu kubwa pale Casablanca imetuma ofa kwa Fadlu Davids ya kile ambacho anakipokea Simba zaidi ya mara tatu. Sawa sawa, eh? Tena sio yeye tu, na benchi lake lote, Kasoro Selemani Matola, kwa yule kocha msaidizi namba 1, kocha yule wa viungo, lakini pia hata video analyst wote wanatakiwa.
La ufundi. Ndio.
Sawa sawa, eh? Sasa mzigo ambao umewekwa mezani ndio mzigo ambao huenda ukamng'oa Fadlu ndani ya pale Simba Sports Club, kwa sababu kulikuwa kuna stories zinaendelea nyingi kwamba kuna baadhi ya viongozi wako tayari Fadlu abaki kwa nguvu yoyote, akiwemo pia Mohamed Dewji ambaye yeye ndio mwenye project pamoja na kocha Fadlu Davids, kwa sababu awamu hii Fadlu Davids alikabidhiwa project fully kabisa, kwamba kama unataka mchezaji fulani wewe direct tuwasiliane uweze kuchukua mchezaji.
Ndio. Ndio.
Akapewa pre-season, akapewa kila kitu. It means kwamba kuna malengo ambayo tayari aliambiwa ayafike, hasa kufika pia nusu fainali ya michuano ya CAF Champions League, ikiwezekana na fainali. Ndio kitu ambacho kubwa zaidi amepatiwa. Na ukitaka kufahamu hilo, Mohamed Dewji ambaye yeye ndio rais wa heshima wa Simba, yeye malengo yake makubwa ni michuano ya CAF.
Ndio.
Yaani kwenye ligi huku au kwenye ngao unaweza usimuone hata uwanjani, lakini ukisikia tu michuano ya CAF, labda CAF Confederation, sijui Simba imefika hatua fulani, sijui CAF Champions League, utamwona yuko mbele kwa sababu yeye anasemaga shabaha yake. Sasa malengo makubwa ni huko. Sasa ilivyotokea hiyo ya kwanza kudondosha, sababu moja ya malengo pia ya klabu ya Simba ilikuwa ni kuchukua ngao. Hiyo ya kwanza walivyoidondosha, tayari kuna ubaridi uliingia kwa baadhi ya viongozi, maneno yalianza kuwa mengi. Sawa sawa, eh? Sasa taarifa zinasema Fadlu Davids yeye yuko tayari kwenda kuchukua hiyo dili pale Morocco, Botola League. Yeye yuko tayari mara baada ya kuona huo mzigo na nini na mambo kama hayo. Unanisikia vizuri? Lakini wakati huo kukiwa na sintofahamu kwamba anapotoka Fadlu Davids nani anaenda kuchukua timu na kuifikisha nchi ya ahadi, kwa sababu tayari watu wanaamini Fadlu Davids ashaitengeneza timu na timu imekaa katika sehemu nzuri, hata kama wanapoteana dhidi ya Yanga, lakini ukiangalia Simba shape yake uchezaji na namna ambavyo wamechukua matokeo msimu jana hadi hatua alofika, watu wanaumiza zaidi kichwa. Kwa hiyo taarifa ni hizo kwamba sasa watu wamefika mezani wanataka kumng'oa. Tujiulize maswali, kama itatokea watamng'oa
Sasa ndio.
Simba wao Simba wako willing kukubali kwamba mwamba ang'olewe?
Sasa wakati hilo unajiuliza hilo swali, hapa nilikuwa napitia kwenye baadhi ya vitu vyangu hapa. Unajua mimi lazima nipitie makabrasha bwana, Filipo wakati wananipa madini hayo.
Pitia pitia, leta maneno.
Sasa leo naongea nikiwa kwenye mic. Sawa eh? Nimetulia kabisa kwa heshima na taadhima, nikwambie sherehe ya Fadlu na Simba basi tena.
Imeisha.
Yani hiyo nakwambia na utakuja kunishukuru. Tukija kaa tena kwenye kipaza sauti hapa.
Shauri yako lakini.
Hapo ukiona mimi mpaka najiushai kusikia najimaliza namna hiyo wale ndugu yangu.
Haya, jimalize.
Yani ukiona najimaliza ujue zimenifikia za uhakika.
Haya, jimalize.
Fadlu Davids anaondoka Simba.
Ndio.
Yes, anaondoka Simba na tayari yeye ndo anataka kuondoka, sio timu inataka kumwacha.
Yes, haya ndo maneno.
Ieleweke vizuri, yeye ndo anataka kuondoka kwa sababu kuna mzigo mkubwa mezani.
Au sio kuondoka. Yes.
Short and clear. Na sasa hivi ambazo zimenifikia ni kwamba Kaizer Chiefs hawana kocha.
Kaizer Chiefs hawana kocha, ameondoka Nasreddine Nabi.
Wakati Raja unawataja Raja Casablanca, Nabi shughuli yake imeishia pale. Kulikuwa na masuala ya mambo ya vyeti vyeti nini kurudisha, ikawa kuna changamoto kwa wameachana Kaizer Chiefs wameachana na Nabi.
Wapi? Kule Kaizer Chiefs.
Kwa hivi sasa Kaizer haina kocha, kwa hiyo kuna ofa ya Kaizer alafu kuna ofa ya Raja Casablanca. Mabosi wa Simba wanapambana kumbakisha Fadlu, lakini Ngoma imegonga mwana.
Hicho ndicho ambacho mimi jana saa 8 usiku nimeipata, kwamba sasa hivi wanapambana kuhakikisha, unajua wa Morocco na watu wa South wakiamua jambo lao wala wanatia mzigo kweli kweli, yani.
Ewa. Wataki mchezo?
Wakimtaka kocha, wakimtaka mchezaji wanamaliza. Na wale jamaa wanataka kurejesha Casablanca. Unajua Raja pamoja na Wydad Casablanca, hizi ni timu ambazo ndio zenye mizizi pale nchini Morocco, lakini utaona RS Berkane ame take over yule pale anaondoka, alafu wao wakiangalia huyo Fadlu Davids akiwa Raja Casablanca kama kocha msaidizi msimu juzi kabla hajatua Simba walipatia ubingwa Raja Casablanca, si ndio?
Ndio.
Lakini baada ya Fadlu Davids kuondoka, hata yule kocha pia hakufanya vizuri pia. Na RS Berkane ndo last season anachukua ubingwa tena mapema kabla ya mechi zake kibao tu hajacheza. Kwa wanaona kwamba suluhisho la matatizo ni Fadlu Davids ambaye wanaamini tayari alishakuwa na mifumo ambayo inaeleweka kwa wachezaji wake, mifumo rahisi, mifumo rafiki, na ni kocha ambaye ana commitment. So wanaona kwamba akienda pale anaenda kuwanyanyua zaidi. Sasa Simba wanapambana mpaka muda huu kuona namna gani wanaweza kumshawishi kifedha akabaki.
Dili lake la kumbakisha mpaka tajiri kaingilia kati, ngoma imegonga.
Sasa tajiri hela si anaye, si wanajeruti pale
Tajiri mkubwa kabisa mwenyewe wa timu, tycoon wa timu.
Mohamed Dewji. Sasa taikuni hela si anaye, pesa si zipo.
Anayo, lakini kocha anamwambia naondoka na benchi langu la ufundi, nataka nikafanye maisha mengine.
Mzigo ni mrefu. Anaondoka na likonvoi lile.
Sasa bana Faraji, taarifa ngumu sana kwa mashabiki wa Simba kuisikia, na ndio maana nikasema bwana, ukitaka kusikia taarifa hii kidogo uwe una utulivu, maana kuna mtu mwingine anaweza kaanguka bwana, tumefungwa kweli, lakini yule mtu yule hatari.
Una utulivu. Utuo kwa sababu tunaongea kwa utuo. Haya. Faraji, unadhani ni muda sahihi kwa Fadlu Davids yeye mwenyewe kukubali hiyo ofa, lakini pia kwa project aliyopewa, kupewa wachezaji ambao wanawataka, kupewa pre-season, na yeye ndo muongoza maono ramani ya Simba, yeye ndo ameishikilia, alafu aondoke sasa hivi ambapo timu ndo kwanza inaanza michuano ya kimataifa na ligi ndo tayari pazia limefunguliwa, na ukiangalia tayari ameshatengeneza patterns, ukiangalia chemistry na kila kitu tayari timu iko organized, alafu inatokea timu na kuja kumng'oa.
Ramani.
Usi ukatili wa hali ya juu.
Huu ni unyama. Lakini pia hapo tunapata jibu moja rahisi kwamba bado ligi yetu haijawa na nguvu ya kushindana na baadhi ya ligi barani Afrika.
Ndio.
Yaani nikiwa na maana sio tu ndani ya uwanja lakini hata nje. Na ndio maana unaona sisi tunakuwa kama feeder, yaani tunalisha.
Ndio.
Akiwaka mchezaji, akiwaka kocha ni rahisi kuondoka kwa sababu hatuna muscles za kumzuia.
Yeah.
Ndio.
Kwa mfano mdogo ni hichi kitu ambacho huenda kikatokea kwamba unalipwa mara tatu ya kile ambacho, yaani utaenda kulipwa mara tatu ama mara nne ya kile ambacho unalipwa sehemu ambayo uko.
Zaidi ya mara tatu, yes, yeah.
Yes, si ndio?
Ndio.
Jambo la kwanza. Jambo la pili, katika tabia ama asili ya mwanadamu ama binadamu, tuna shauku ya kupata vikubwa. Alafu tukiangalia kwa mfano kwenye football perspective, yani mtazamo wa kimpira, ni maisha mafupi sana sana kwa wachezaji.
Ndio.
Makocha wanaweza kufundisha mpaka miaka 60, 70 ni sawa, lakini kwa kuangalia maslahi ni faida kwake.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hapa kuna vitu viwili, kuna malengo ya taasisi na malengo ya mtu binafsi.
Faida kubwa sana.
Yaani mimi naweza nika breach contract kwa kufuata vigezo ili mradi niende sehemu nyingine nipate kikubwa. Lakini wale watu ambao nafanya nao kazi utayari wao upoje?
Ndio.
Sasa utayari uko kwenye vitu viwili. Watake kukubakisha, wafanye kile ambacho utaenda kufanyiwa sehemu ambao wamekuapproach. Sasa hapo ndo narudi kwa management ya nzima ya Simba.
Ndio.
Je, wataweza kufanya mara tatu ya hicho ambacho ataenda kulipwa ili mradi abaki aendelee na project, ama watamwachia kutokana na nguvu ya kifedha sio kubwa hivyo, ili mradi aende akalipo hiyo dola 80,000 kwa mwezi, ambao ukiconvert kwa hela ya Kitanzania ni karibia milioni 200. Yaani ina range hapo 200, 180 hivyo, kwa sababu dola sasa hivi ni 2500.
Kwa mwezi mmoja.
Na ukiangalia pale haipati hata 100. Hamna, hata 80 haifiki.
Kwa hiyo unapata picha kwamba jibu rahisi ni kwamba asilimia kubwa ya kuondoka inaonekana.
Fadlu anatimuka pale Simba.
Yes. Sasa hapo ndio nitakuja na reference nyingine kwamba wewe Mayele tulikuwa tunakutaka uendelee kubaki, lakini tumeshindwa kukuzuia kwa sababu ya pesa nyingi ambayo unaenda kuipata, anaenda
Yes.
Yeah.
Anaenda Misri. Unanielewa? Wewe ambaye umeperform vizuri, kwa mfano makocha wengi hapa wamepita kwenye hili daraja hapa, ambao unamhitaji kocha abaki, lakini anapata offer South Africa, anapata offer Morocco.
Yeah.
Kwa hiyo inatuonyesha picha kwamba kuna maeneo bado hatuwezi kuyagusa japokuwa tunakuwa. Huwezi kugusa South Africa in terms of wachezaji mpaka ma managers, huwezi ukagusa Morocco, huwezi ukagusa Misri, huwezi ukagusa Algeria.
Ugusi ya.
Yani kwenye financial status hao watu wametuacha. Na ndio maana kuna urahisi wao kuchukua mchezaji kwa dola 300,000 kutoka Tanzania dola 400,000.
Ndio.
Lakini sisi hatuwezi kwenda pale Algeria kumtaka mchezaji ambao kwao ni regular starter kwenye kikosi, labda unaenda MC Alger, labda unaenda Usma, mchukue mchezaji ambao kwao ni kiini cha mafanikio, watakwambia hiyo hela unayoitaka wewe uweze kuitoa, kwa sababu bado hatujafika hiyo level, lakini tunaelekea.
Sisi tuna ndio.
Kwa hiyo hii inatukumbusha kwamba bado sisi ni feeders, yani sisi ni walishaji, yani tunalisha.
Alisha watu.
Ndio kwa mfano ukienda barani Ulaya, Dortmund, RB Salzburg, yani wale wanaweza wakatengeneza, lakini hawawezi kumaintain yule mtu endapo atawaka, afu kuongeza kiwango kikubwa cha mshahara ili mradi aendelee kuwapa kitu ambacho wanakitaka kwenye timu.
Huyo mtu ambaye
Kwa hiyo unakuta anaenda Madrid, anaenda Liverpool, Man City, kwa sababu wao kazi yao ndio hiyo. Kwa hiyo wananufaika zaidi ya kuuza, waingie tena sokoni, wachukue watu vijana, waweke tena, wa develop, waje tena wauze. Kwa hiyo wao katika yale malengo ya kufanikiwa kuchukua titles, kwao hiyo sio priority. Kwao wao ni kuproduce wachezaji ambao watawatawanya kuingiza kipato kwenye taasisi. Kwa hiyo nimetoa hizo case study mbili hizo ambazo za barani Ulaya na hata Ajax Amsterdam walikuwa wanazalisha sana by the time, lakini sasa hivi tunaona ni au alafu pia na Southampton nadhani unakumbuka. Kwa hiyo kwangu kwa ujumla ni nyakati ngumu, lakini sasa akiondoka nani ambaye atavaa viatu?
kocha si wapo, lakini jamani, Simba club
Kidogo hapo kidogo. Na mimi nichangie kidogo hapo Kisii.
funga duka muda wako ndugu yangu.
Mimi naweza kusema
Jimwae mwae kwa Fadlu Davids bwana.
kuna wakati tu Tanzania tunakuwa na ile CV kubwa sana ya kuwapandisha walimu kutoka chini afu kuwa wakubwa. Ukija kuangalia leo hii Tanzania wamekuja walimu wengi sana na mpaka sasa hivi wana CV kubwa sana kupitia Tanzania, kwa sababu walikuja wakiwa hawajulikani, lakini sasa hivi wameshakuwa wanajulikana sana. Mfano hiyo hiyo Simba tukija, kuna mtu mmoja anaitwa Kishingo, tulikuwa tunamuita Kishingo.
Steven Van der Broek,
Yes, amekuja amepata CV Simba sasa hivi kocha mkubwa. Tuje juzi tulikuwa tunamzungumzia Pablo hapa. Ametoka sawa, tumemzungumzia kuna Gomez,
Franco Martin, Darosa,
kuna mtu Benchika si nani, wamekuja wote. Bora Benchika amekuja na jina. Kuna baadhi ya makocha walikuja hawana jina lakini wamepata jina.
Hata Sven alikuwa na jina. Sven anakuja Tanzania, sorry.
Yaani
Anakuja Tanzania alikuwa ni kocha msaidizi wa national team Zambia na ambao walifanya vizuri.
Sven Van der Broek moja kati ya makocha
lakini pia lakini pia
No, sio Zambia, ni Cameroon.
Cameroon.
kumbukeni pia kulikuwa na mtu anaitwa Patrick Phili.
Walikuwa timu
Yaani tumemkuza. Kulikuwa na James Yanga tumemkuza. Yaani ni watu ambao tu wamepata CV Simba Sports Club wakati wakiwa hawajulikani. Leo hii tuangalie Nabi. Wanakuja hapa, nani alikuwa anamjua Nabi? Lakini leo amepata CV Yanga. Leo amekuja yule kocha mwingine nani yule?
Ramovic.
Yaani wote wamekuja kupata CV Yanga, wanakwenda huko, wanakwenda kufanya kazi vizuri. Bado huyo kulikuwa na mtu alikuwa sasa hivi ni kocha wa timu ya taifa ya nadhani ni Uganda sio Zambia. Nani alikuwa na nini huyu?
Micho.
Micho, yes.
Micho Uganda.
Yeah, tumeona alipata CV akiwa Yanga. Kwa hiyo ni walimu ambao sisi kwetu tumekuwa ni daraja.
Yanga.
Kama mlivyozungumza hapa kwamba kazi yetu ni kuwapandisha, afu wenzetu wanakuja wanatumia kitu ambacho tayari kimeshakuwa kimeiva. Ndio kama unavyoona Ajax na Southampton ni vitu kama hivyo. Ukija kuangalia ni kazi wao wanakuza, watu wanakwenda wanabeba, wanakwenda kutumia. Sasa nani atakuja kuchukua mbadala yake inategemea kabisa.
Ndio.
Simba wanaweza wakachukua mwalimu mwingine ambaye watu wasiomjua kabisa, lakini akaja kufanya vizuri zaidi.
Sawa, sasa athari yake ni hivi kwamba wanaweza kweli wakachukua kocha. Simba ni timu kubwa.
Lakini nini wakati David Pasco unazungumzia swala la fedha. Sawa eh? Taarifa nilizonazo za uhakika, tajiri alimuuliza unataka shilingi ngapi wanakwenda kukulipa? Sawa eh? Tycoon wa timu akamuuliza unataka shilingi ngapi?
Yeah.
Fadlu akamwambia tatizo kwa wakati huu sio pesa. Ila tatizo nimepata dili, lakini pia naona sehemu nitakayokwenda kufanya kazi pia itakuwa ni sehemu yangu nyingine nzuri zaidi.
Ameshaangalia siasa mpira,